Mimi kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Narudia vizuri ili uweze kufahamu. Naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vunja Bei ambayo inadili na uuzaji wa vyombo. Leo nimefika hapa kwa kutoa pongezi kwa chuo hiki, kimefanya vizuri. Nimeona kama mimi Vunja Bei nije niwape hongera kwa kuwapa motisha ya vyombo kwa watumishi. Watumishi wa hapa nimeweza kuwapatia motisha hiyo kwa ajili ya matumizi yao ya ofisini. Nimetoa kwa watumishi hapa, watumishi waliotoka ofisini wametoka watumishi 120. Nimeweza kuwapatia vikombe kwa ajili ya kunywea chai ya ofisini. Sababu ya kufanya hivyo ni kuiunga awamu ya sita kwa kazi nzuri inayofanya, na muunga rais wetu mkono, rais wetu Mama Samia, na muunga mkono kwa kazi nzuri sana anazozifanya, kwa sababu nimeona hata watendaji wake ambao wanamzunguka. Tukichukulia mfano hata waziri mkuu, nimeona akizunguka Mbeya, akizunguka Sumbawanga, ameenda huku nani, huku kwa nani, huku Kigoma, amekuta watumishi ambao wanafanya kazi sio vizuri, sio wabadilifu kwenye kazi zao, ameweza kuwasema. Baada ya kuwa amewasema, kwa mfano kama yule wa Sumbawanga alipomsema, mimi kwa kweli ilinigusa sana. Nikasema serikali yetu inaenda vizuri sana. Nikaona kwamba mimi ni waunge mkono kwa watumishi kuwapa motisha vikombe vya kunywea chai ofisini. Lakini sio hivyo tu, nimeweza kwenda sehemu zingine kama mashuleni na wagawia masufuria kwa ajili ya kupikia. Masufuria ya shuleni na wapa kwa ajili ya kupikia. Lakini sio hivyo tu, nitafika na kwenye hospitali nitatoa mashuka kwa ajili ya wagonjwa. Lengo kufanya hivyo ni kwa ajili ya kwamba nimuunge mkono rais wetu.
Sawa, tumeona juzi umetoa motisha hiyo kwa jeshi la polisi. Vipi, utakuwa kuna mwendelezo tena kutoa motisha hiyo kwenye taasisi binafsi labda kutoa za serikali?
Hapana, mimi kwa kweli sehemu ninayotoa siwezi kutoa kwa watu binafsi. Mimi natoa serikalini tu kwa sababu target yangu ni kuunga mkono awamu ya sita. Rais wetu ninamuunga mkono. Rais wetu mimi ninampenda sana. Kwa mfano kuna miradi ilikuwa imebaki kama hivi, ukichukulia kwetu. Mimi ni mtu wa Mwanza. Ukichukulia kwetu pale tumewekewa daraja zuri sana pale Busisi. Ukifika Busisi utaona daraja kubwa sana. Lakini sio hilo tu, na bado tena ameweza kumalizia ile meli, kama umeiona ile meli kubwa ile, ametutengenezea rais wetu. Kwa hiyo mimi nampenda sana. Na nasema hivi, Mungu ambariki, aendelee kumbariki, na miaka inayokuja mimi kula yangu lazima nimpe, kwa sababu mama huyu unampenda, alafu mama ni mnyenyekevu. Kwa kweli mimi mama nasema mama, asante sana, Mungu akubariki, uendelee kuchapa kazi na kuombea. Mimi naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Napita kwenye ofisi za serikali nikitoa vyombo kwa ajili ya motisha kwa watumishi, ili watumishi niwape hamasa nzuri ya kuweza kuona kwamba kumbe Vunja Bei na sisi anatutambua. Serikali hongereni sana, Mungu awabariki.
Vunja Bei Sawa, swali la mwisho, umekuwa ukitoa motisha kwa watumishi wa umma hususan serikalini. Vipi kuhusiana na watu wenye mahitaji kama walemavu na watoto yatima? Ushawahi kufanya kutoa msaada katika nyanja hizo?
Nimeshatoa kwa walemavu wa ngozi. Walemavu wa ngozi wako pale Shinyanga. Shawahi kwenda pale nikatoa, nilipeleka vyakula, nilipeleka mahindi, nikapeleka unga, nikapeleka masufuria kwa ajili ya kupikiwa. Shinyanga pale, ukifika pale Shinyanga kuna shule iko ya walemavu pale. Unaweza kupeleka. Wewe kama uamini, ingia kwenye YouTube, andika Vunja Bei Mobile Shop, achanisha maandishi. Ukiingia YouTube utaona hiyo kitu. Nishapeleka. Ingia YouTube, andika Vunja Bei Mobile Shop. Ukiachanisha maandishi, ukiingia hapo utaona.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Aya, karibuni ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira Na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.